Habari hiyo inaendelea ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Lakini vile vile habari nyingine hiyo hiyo habari ya matokeo ya wanafunzi wa kidato. Habari nyingine ni Uhuru. Uhuru wanasema hapa wanafunzi 974,332 wajiunga form 1. Ni matunda ya uwekezaji wa Rais Samia katika sekta ya elimu. Waliochaguliwa wote watajiunga kwa mkupuo. Waziri Mchengerwa atoa maelekezo na utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa kuanzia Januari 2025. Gazeti jingine ambalo limeweka habari hiyo ni gazeti la wapi tena hilo? Mwananchi, ambalo linasema wahitimu wote la saba kujiunga na sekondari 2025. Mambo yako hivyo. Na wanafunzi wote hapa.
Ya, nafikiri kubwa ni wakati sasa mwafaka wa wazazi na walezi kuwaandalia watoto mapema. Unajua mambo ni mengi eh? Januari imeambatana na sikukuu nyingi sana. Tuko katika mwezi wa sikukuu unajua huu. Kwa hiyo wazazi hawapaswi kujisahau kwa sababu watoto wanatakiwa kuwasili shule Januari na masomo yataanza rasmi. Sasa ni jukumu letu wazazi na walezi kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tunapaswa kuyafanya sisi kwa watoto wetu kama maandalizi ya kwenda kujiunga na shule tuyatimize. Tusipate sababu tena. Serikali imewekeza sana katika miundombinu ya shule. Sasa ni wakati wako wewe tu mzazi kuweza kutimiza yale yote ambayo unapaswa kuyafanya wewe, ukiachana na yale ambayo serikali imeshayafanya.
Waziri Mchengerwa.
Ndugu wananchi, shule za sekondari za serikali walizopangiwa wanafunzi zipo katika makundi mawili: shule za bweni na shule za kutwa. Shule za sekondari za bweni za serikali zimegawanyika katika makundi makuu matatu ambayo ni shule za sekondari za bweni za wanafunzi wenye ufaulu wa juu, yani special school, shule za amali za kihandisi, yani shule za ufundi, na shule za mabweni za taifa. Shule za bweni zimepangwa wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa kuzingatia mgawanyo wa nafasi uliobainishwa na vigezo vilivyowekwa ili kuimarisha utaifa. Nafasi zilizotolewa kwa mkoa zimegawanya sawa na halmashauri zote bila kujali idadi ya watahiniwa waliotahiniwa katika halmashauri. Shule hizi ni pamoja na Msalato, Mzumbe, Kilakala, Kibaha, Ilboru, Tabora Girls na Tabora Boys. 2. Shule za sekondari za bweni amali za kihandisi. Nafasi katika shule ya sekondari za amali za kihandisi zimegawanywa kwa kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la saba kwa mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Nafasi zilizotolewa kwa mkoa zimegawanywa sawa kila halmashauri bila kujali idadi ya watahiniwa waliotahiniwa katika halmashauri husika.
Huyo ni waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ukimsikiliza hapo akiwa anatoa taarifa hiyo. Wanafunzi wa kidato cha kwanza wote wamepangiwa shule wakasome.